Kwa majina naitwa Ahmed Yusuf Juma, mkazi wa Sogea, Sogea Branch. Juzi ilikuwa tarehe mosi mwezi wa 7, watoto niliwakuta juu ya ghorofa juu. Niliwakuta watoto juu ya ghorofa juu, lakini ndio ilikuwa nikaja katika kuangalia watoto huku juu, lakini katokea dharura nikaondoka. Katika kuondoka nakuja kusikia watoto wamepotea siku 7, lakini mimi sikujua kama ndo watoto hawa. Sasa leo tunakuja tunaona chini hapo mtoto kakutwa uchi katika jumba la ghorofa la Sogea hapa. Kakutwa mtoto uchi kama alivyozaliwa. Mtoto kumwangalia uchi, kumuona ile sura, nikakumbuka kwamba watoto wale katika leo watoto wawili niliwakuta juu ya ghorofa ndo wale wale. Itabidi nikasema mmoja atizamwe juu, akaenda kutizamwa juu ndiye mtoto. Wote wawili na maana wamepatikana.
Jina langu Rehema Ali Omar, nakalia Sogea. Mimi asubuhi badala kuamka nimeitwa. Nimeitwa kutoka nje, ndo naona watu wamezongea pale. Nimemkuta mtoto yuko uchi, kavaa kiblauzi juu, chini hana kitu kama alivyozaliwa.
Mtoto wa kike au kiume?
Wa kike.
Umri na kisia miaka mingapi?
3.
Endelea.
Ndo tena pale watu wakakushanyika tena. Jamani, mtoto ana njaa na njaa. Mimi nikatoa chai ile na maandazi, ule mtoto akapewa akanywa. Tena wakaenda kaitwa na askari, wakaja wakamchukua.
Kuna kakaangu alitoka nje akaita watu, kutoka tukamkuta mtoto yuko chini, ambaye ni juu ana fulana tupu, chini ana nguo. Nikatoa mtandio wangu mimi nikamstiri, na hatua nyingine zikafuatia, wakaitwa wazazi wake wakumtambua, wakamjua kama ndio yeye. Akaja askari wakambeba, kwa hiyo wameenda naye hospitali.
Na wito kwa wazazi, tushirikiane pamoja na wenetu. Mtu asiwe kama mwana mwezi akamneneheka napita huko kana mza wewe nani unaenda wapi, amkamate ampeleke nyumbani. Tujitahidi na wao wanachukua wana wahakikishe sie wao wana wavyarigwa, wasiwaona tuhangaisha, kwa sababu uvyazi tumbo lina uchungu. Uchapomchukua mwana mwezi siku 3 hujamwona, kuna teketea we mtu pressure juu kwa juu. Basi tujitahidi jirani, watu tuwapita njia ambao wana manyezi wana wazao wakawakuta njiani, wawakamate na wauze. Kwao wapi? Tusiteseke na wanehe, tujitahidini jamani.